Nifungia mlango wewe. Nakwambia hivi nitadili na wewe. Sio kichawi, sio kinguvu wala kiserikali. Ninachokitaka ni pesa yangu mshenzi wewe.
Wewe mpumbavu ni utanivunjia mlango. Shenzi ni unajua gharama yake. Nimekwambia hela fupi toka. Wewe dada, mpumbavu ni yaani nakwambia na bado utatoka, bado utatumika mpaka uoze. Nyo, nenda huko.
Mshenzi mkubwa wewe.
Hiyo nguvu ungeitumia bwana. Hiyo vipi? Yaani nakwambia na bado utatumika mpaka uoze. Bado hujafanya na utafanywa sana dada.
Unajua katika mizunguko yangu yote hiyo ninayoifanya nilikuwa nakutafuta wewe. Muda sio mrefu nimetokea nyumbani kwako kule. Kama unavyoona hapa nina TV hii nimeishika, na kama ujuavyo tena madalali tunavyokuwa na mambo mengi. Kwa hiyo hii TV naiuza. Nikaona nikutafute wewe kwa sababu mara ya mwisho tulivyokutana uliniambia uko vizuri sana kiuchumi. Nikasema sasa ya nini nihangaike na watu wengine wakati dada yangu yupo, eh? Na vitu hii ndo vitu vyake. Hem, shika uitazame kidogo. Hiyo TV bwana Daisha, kama unavyoiona ni inchi 32. Yaani ni toleo fulani hivi la zamani sana la mtumba mtumba. Hizi TV sasa hivi huwezi kuzipata madukani kwa urahisi. Lakini kitu kingine pia, hii TV kama unavyoona uzito wake, spika zake pia zinatoa sana sauti. Yaani ukiweka volume mpaka 30 40, sauti yake ni kama zile sabufa zile za kampuni fulani hivi. Nafikiri unazijua. Kitu kingine pia ukiona hii glass yake ina double protector. Yaani hata ugonge na chuma, hata ugonge na nini, hauwezi ukaiharibu. Labda hizo ni sifa chache sana za hii TV. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza biashara dada yangu.
Ndo shilingi ngapi?
Hii TV bwana nipe 400,000.
Basi poa. Mimi nitakupa 320,000.
320,000 hapo inakata. Kabisa. Yaani inakata dada yangu.
Utanifanyia shilingi ngapi?
Acha tu nikupe kwa, nitakupa hii TV kwa shilingi 380,000. Yaani hiyo ni bei ya mwisho, nimefanya kifamilia sana.
Poa, leta. Ila sasa hivi hapa sina hela, sawa? Unajua nilikwambia niko mcharo, lakini hapa sina hela, kuna jambo nimefanyia. Kwa hiyo kama vipi wewe jioni zunguka zunguka jioni uje uchukue mzigo wako.
Hapo sawa. Nikajua kwamba nizunguke zunguke labda nirudi kesho kutwa. Kumbe jioni haina shida, mimi nitakuja, lakini wewe uhakika.
Kwa hiyo una wasiwasi na mimi au?
Sawa basi, mimi najua wewe mwenyewe hujawahi kuwa na wasiwasi na shaka. Nitakuja, najua uhakika hiyo.
Basi poa, baadaye.
Sawa, lakini mbona hivi tena pekupeku, shida nini?
Mazoezi muda mwingine ukikanyaga pekupeku unakuwa unaipa tiba miguu yako. Usikariri kwamba muda wote lazima utembee na viatu.
Kweli eh?
Naokota madini.
Haya sawa, haina shida.
Na.
Nipe basi hiyo hela tugawane ili mimi nikaendelee na mambo yangu.
Sister, mbona una haraka sana? Biashara imeshafanyika. Na naweza nikasema kwamba biashara yetu imeshafanyika kwa 98%. Yaani hakuna wasiwasi kabisa. Baadaye tutapeana maokoto yetu, kila mmoja afe na chake.
Kwa hiyo unataka kuniambia umekabidhi mtu TV afu hajakupatia pesa?
Ndiyo, kama nilivyokuambia, mimi hapa sina pesa. Lakini tayari biashara imeshaenda vizuri. Mteja nimeshazungumza naye, bahati nzuri ni mteja ambaye mimi namwamini. Nimezungumza naye, mzigo kaupenda na kauchukua, kwa hiyo akaniambia kwamba jioni baadaye mimi nifuate pesa. Na nimeshindwa kuchukua pesa kwa sababu moja. Nilikutana naye barabarani. Lakini kitu kingine pia akaniambia kwamba pesa yake nyingine ameshaingiza kwenye biashara zake. Lakini pesa nyingine iko benki, kwa hiyo mpaka akienda kutoa benki. Akitoa benki atanipigia simu, nitafuata ile pesa jioni. Kwa hiyo mimi nikishachukua tu ile pesa jioni nakuletea wewe ya kwako, mimi ya kwangu nabaki nayo. Kila kitu kinaishia hapo.
Hivi Shaka, unawezaje kumkabidhi mtu bidhaa afu hajakupatia pesa? Na kwa mimi ninavyojua nyinyi madalali, unapokea pesa mkononi ndio unamkabidhi mtu kitu chake. Sasa wewe unawezaje? Au unataka kunigeuka, si ndio?
Sasa mimi nikuzunguke kivipi? Ili iweje? Yaani leo hii mimi wa kukuzunguka wewe? Lini tumewahi kufika hatua hiyo? Alafu kitu kingine sio tu nampaje mtu.
Nimempa mtu ambaye namwamini, nimeshakwambia yule ni mtu wangu ambaye mimi namwamini. Tumeshafanya zaidi ya deal nyingi, zaidi ya deal 20. Ananipaga deal za milioni 8, milioni 10, 15. Zote tunafanya hatujawahi kuzinguana. Kwa hiyo kwenye hili kwa nini tuzinguane?
Shaka wewe, acha kuamini mtu kwenye swala la pesa. Sasa naomba unisikilize vizuri. Leo hii hii ninaitaka pesa yangu. Yaani ili jua lisizame kabla sijapata hela yangu. La sivyo tutafikishana kubaya.
Jamani. Dada, mbona fujo kulikoni?
Nimefuata pesa yangu.
Unandai?
Unajizima data, sio? Yaani kwamba hauelewi hii pesa naizungumzia hapa inatokana na kitu gani?
Kwa hiyo na wewe umeniona mimi nimekaa kimya, unaona mpumbavu sijielewi, si ndio?
Aisha, usinifanye mimi mpumbavu, sina akili. Nina akili zangu timamu, ndio maana nilikuja ndani kwako, nikachukua TV, nikaiuza ili nilipie hela yangu. Ninachokitaka ni pesa yangu. Sitaki mjadala.
Kwa hiyo hata huhofii, yani unaongea kabisa unajinadi nikachukua TV ili nipate hela yangu kwako humu. Nakuuliza wewe humu kwako? Umeona nimekaa kimya sijakufuatilia, si ndio? Unahisi na kuogopa? Yaani paka muda huu sasa hivi ungekuwa uko polisi. Sikufichi, yani kama ningekuwa sikupendi au sikuchukulii kama mdogo wangu ungekuwa polisi sasa hivi. Ile TV nikwambie na risiti nayo hii hapa. Yaani kilibakia hiki nimetembea nayo niende nikakuripoti. Nimekuonea huruma tu kama mdogo wangu na mama unaona nimekaa kimya. Sasa usijihisi kama unaniweza sana, sijui unanielewa. Naomba heshima ifuate mkondo wake. Kama kweli unahitaji hela yako, vumilia hela yako utaipata, na sio unanijia ovyo ovyo.
Wewe mimi unitishi. Nimeenda kule kwa yule mshua wako, amenifilimba anavyotaka yeye. Mpaka dakika hii, mpaka leo hii sijapata pesa yangu, afu unaniambia kitu gani? Utailipa wewe hiyo pesa kwa sababu wewe ndio ulikuwa mshenga wa kila kitu. Nimemfahamu yule mshua kupitia wewe. Unataka nani anilipe pesa yangu? Mpaka leo mimi ninaugulia maumivu, ninauguza kidonda bado hakijapona, alafu unaniambia nini?
Wewe hela unadaiana na mshua, mimi sihusiki kwa chochote, sijui unaelewa. Na nilikufuata nikaongea na kiustaarabu tu, hela yako utaipata mshua, nimekwambia atakupa hela yako. Kilichokufanya ni mpaka unakuja unanijia mia hea hea, unanipa shida, utazana mimi ndo tuliburudika wote, ni nini?
Ninachokitaka hapa ni pesa yangu, kwa sababu ile hela nilienda kuitumikia mimi mwenyewe. Mimi sio malaya, mimi sio mdangaji kwamba nilienda pale kudanga eti nikiwa roho yangu nyeupe. Pale nilienda kwa shida tu, ndio maana nilikuwa ninaugulia maumivu, ninalia moyoni. Ninachokitaka ni pesa yangu, Aisha. Sitaki ubaya na wewe, ila kama ukiutaka ubaya tutaufanya.
Sikia sasa nikwambie, unitishi dada. Kama ungekuwa na uwezo wa kunifanya chochote mpaka sasa hivi ungekuwa umenifanya chochote. Umenifanya nini? Tangu siku ya kwanza unanidai mpaka leo umenifanya nini? Sasa sikia nikwambie, mbwa atishiwi nyau. Kwa kama vipi sepa, sina hela, sikupi hela, sijashughulika na wewe kwa chochote. Naomba utembee.
Aisha, wewe unasemaje wewe? Hivi unajua wewe, usinichukulie mimi kama hao malaya zako unaowadangisha ili wakuletee faida wewe. Aisha, wewe haunijui vizuri, na kwa sababu wewe unaniletea ubaya, basi mimi nitakuletea ubaya. Nataka pesa yangu.
Sasa sikia nikwambie, wewe ustaarabu si hujui, hujafunzwa ustaarabu kwenu eh? Umekuja kwa shari na mimi ngoja nikupokee kama ulivyokuja. Hela sina, sikupi, na hata ningekuwa nayo ya kwangu pia nisingekupa. Wewe unajifanya kiburi, umekubuu. Sasa tutaona mimi naye mjanja nani. Ovyo.
Yaani unanifungia mlango wewe. Nakwambia hivi nitadili na wewe. Sio kichawi, sio kinguvu wala kiserikali. Ninachokitaka ni pesa yangu, mshenzi wewe. Nataka
Wewe mpumbavu ni utanivunjia mlango. Mshenzi ni unajua gharama yake. Nimekwambia hela sikupi, toka. Wewe dada, mpumbavu ni, yaani nakwambia na bado utasonga, yaani bado utatumika mpaka uoze. Nyo, nenda huko.
mshenzi mkubwa wewe.
Hiyo nguvu ungeitumia bwana. Hiyo vipi? Yaani nakwambia na bado utatumika mpaka uoze. Bado hujafanya na utafanywa sana dada.
Nilikwambiaje? Kabla jua halijazama nataka hela yangu. Haya, nimeifuata.
Lakini mara ya mwisho mimi na wewe tumezungumza na nikakwambia kwamba ile pesa mimi nitakuletea nikishachukua kwa yule mteja. Sasa mbona umekuja kama kuna ugomvi, umekuja unaonekana kama mshali mshali, shida nini?
Shaka, unacheza na akili yangu eh? Yaani unataka kujiona wewe ni mtoto wa mjini sana kuliko hata mimi. Yaani umenisahau vizuri Shaka, si ndio? Shaka, ninataka hela yangu. Yaani leo hii siku haipiti, giza haliingii bila kunipatia pesa yangu. Ninataka pesa yangu wewe.
Lakini yeye msikiliza nikwambie. Unajua yule mtu ambaye mimi nimempatia ile TV kwa ajili ya ile biashara ninamwamini sana. Na ndio maana muda ule nikakwambia kwamba biashara imeshaisha. Kilichobaki ni mimi kwenda kuchukua ile pesa. Sasa wasiwasi wako unatoka wapi? Eh? Alafu unaongea, unapiga makelele kiasi kwamba unajua hapa ni nyumbani. Lazima basi uje hata kistaarabu. Wife yumo ndani amelala.
Huyo wife wako mimi ananisaidia kitu gani? Ananipunguzia nini au ataniongezea nini? Hivi unajua ninatumia nguvu kiasi gani kuifanikisha hiyo hela ili niipate? Wewe mwenyewe unajua vizuri kabisa mimi nina shida gani na hiyo pesa. Kwa nini unanifanyia hivi? Ninadiliki kuuza mpaka mwili wangu ili nipate hiyo hela. Alafu wewe ninakuletea TV ukauze, unakuja kuniambia mambo gani? Hauna pesa umeipeleka wapi? Kama hauna hela rudisha TV yangu mimi nipelekee madalali wengine huko nipate hela. Hebu usinichezee akili yangu Shaka. Shaka, nitakufanyia kitu ambacho hautakuja ukanisahau kwenye maisha yako. Nitakujazia watu. Shaka, ninaomba hela yangu. Shaka, ninaongea na wewe, nimefuata hela yangu hapa. Mimi sijaja hapa kuwa kichekesho. Nataka hela yangu.
Muda bado. We hata kama imefika hii jioni, wewe unasema si ni jioni, bado jioni yenyewe haijafika jioni yenyewe. Eh? Mtu kaniambia kwamba pesa akishakuwa nayo atanipigia simu nitafuata. Kwani yule mteja wewe una wasiwasi gani na yeye? Eh, wewe kwanza umjui, mimi ndo namjua yule mteja na uhakika kwamba ile pesa mimi nitaipata.
Mteja? Mteja gani? Kuna mteja pale. Yule dada hawezi kutoa hela. Mimi najua kivyo vyote vile hawezi kutoa hela. Hivi unawezaje kumpa mtu kitu alafu ndo aje akupe hela Shaka? Nataka hela yangu. Alafu wewe naona nakuchelewesha. Wacha niingie humu ndani kwako, nikachukua chochote kitu tumalizane hapa.
Subiri, subiri kwanza, subiri basi, subiri, subiri, naomba unisikilize. Hakuna haja ya wewe kuingia humu ndani. Si unanielewa? Hiyo pesa yako mimi nimeshakuahidi kabisa, hiyo pesa mimi naishughulikia, nitakuletea. Eh? Hasa ambacho huu niamini ni kipi? Alafu kitu kingine, kama itatokea yule mteja akanicheleweshea hiyo pesa, mimi nitatoa pesa yangu. Nitaenda hata withdraw account yangu, nitatoa hiyo pesa nitakuletea. Wala shida haipo. Sasa unataka uingie ndani huko kweli, wife yupo kalala, alafu anaumwa, eh? Tumbo linamsumbua, alafu wewe unaingia unapiga piga makelele, utanidhalilisha bwana. Sio vizuri.
Una uhakika na unachokiongea?
Yaani nakwambia hivi, usiku wa leo hautoisha.
Si leo tu. Sawa. Hapa sio mbali, nitarudi.
Yaani mdogo wangu leo nimechoka. Unajua kuchoka? Nimezurura huko mtaani kama chizi alipotea jalala.
Kwani umekutana na nini Daisha mpaka unasema umezurura hivyo?
Siku na mpumbavu mmoja amekuja kabeba TV yangu.
Kwa umeipata?
Unacheza na mimi wewe. Sasa naanzaje kuikosa? Nimeipata, kajisumbua tu kazurura nayo huko mtaani kama chizi, mwanamke na mizigo wapi na wapi. Nimeipata mimi mtu mkubwa bwana.
Nakuaminia.
Anyway, tuachane na hayo. Ngoja tuongee issue ya maana. Ni kuhusu Mshua. Nilikuwa nataka nikupe ushauri mdogo wangu. Hakikisha Mshua unamweka hapa. Yaani fanya juu chini, hakikisha umemweka kwenye kiganja, hachomoki. Yaani asitoke nje hata mara moja. Yaani make sure unamweka kwenye kiganja chako. Nenda mpe kila kitu, hakikisha unampagawisha mpaka ule mpangaji mpya atoke kwenye mstari wake.
Nakuelewa Daisha, lakini mbona kama yule mshua anampenda sana mpangaji mpya? Nitaweza kweli?
Wewe mbona mzembe? Wewe unamwona ule mpangaji mpya ana uzuri gani hasa kukushinda wewe mdogo wangu? Hebu acha kuwa na hofu za kijinga. Yule ampendi mpangaji mpya ati kwa ajili ya uzuri. Ni vitu vyake tu anavyompa kitandani, wala hamna kingine. Sasa sikia mdogo wangu. Wewe hapa sasa hivi unatakiwa ubadilike, changamka, yani kama mtu alokula embe mbichi. Sijui unanielewa?
Lakini mbona kama ni mshua mi waga naenda kwake, tunafanya kila kitu, nampa kila kitu anachokitaka. Yaani waga namsusia vyovyote vile anavyotaka. Kama ni kunifanya waga anafanya anavyotaka na nigeuza geuza kama vile unavyogeuzaga chapati ya maji. Lakini kwa jinsi ninavyomuona mshua, yaani namuona kama vile simshawishi, yaani kama vile ananichukulia poa.
Sikia mdogo wangu, hiyo peke yake haitoshi. Yaani hakikisha Mshua unamtuliza. Mapenzi ni hisabati. Make sure unatumia kila njia ya calculation mpaka upate jibu lako. Sijui unanielewa eh? Acha kuishi maisha ya kukariri huko, kubiduliwa biduliwa peke yake haitoshi. Mwanaume anahitaji nini? Utulivu.
Mwanaume anahitaji kupetiwa petiwa. Ukienda kwa mshua, mchukue, mpeleke zake bafuni, muogeshe vizuri, msugue kila sehemu zinazohitajika kuwa safi, ili hata ukienda naye faragha unajiburudisha, unakuwa huru na mwili wake, ili usisikie kinyao. Unanielewa mdogo wangu?
Nimekuelewa Daisha.
Hakikisha unakuwa kibogoyo, unaimuunya kinachotoka unakimeza. Acha kuona kinyaa. Ndio maana nikakwambia unatakiwa muandane kwa usafi. Sijui unanielewa vizuri? Usiwe kama watu wengine kwamba kakalili yeye mapenzi ni chumbani tu, kitandani hapana. Umetoka chumbani, mpeleke bebi jikoni. Umetoka jikoni, mpeleke bafuni. Bafuni pia ziko sehemu nzuri za kufanya na unafanya mtu tendo ukaridhika. Alafu shida yetu sisi wanawake hii moja, tushazoea kujisahau. Yaani unasubiri mwanaume ndo aanze kukusukuma sukuma usiku, bebi nipe. Hapana, muda mwingine wewe ndo unajitoa, unamwandaa mwanaume wako, unampandisha hamu zake ili na yeye aweze kufanyaje, kukutumia. Na hakuna mapenzi matamu mdogo wangu kama ya kumwandaa mwanaume kabla hajakuandaa yeye. Yaani utaenjoy, utakula show ya kibabe hatari.
Daisha una mambo wewe.
Alafu kingine, wewe najua ulikuwa upo naye yule kwa ajili ya maslahi. Sasa maslahi yako hayawezi kutimia bila wewe kujituma. Sometimes chukua simu mpigie, baby, vipi, uko wapi? Akikwambia niko nyumbani mpenzi. Unajua baby wangu, Sile ni mkubwa amekumisi, yani hapa yuko hoi bin taabani, anasubiri tu uwepo wako. Ai jamani baby wangu, wai basi daktari wangu uje unitibu. Yaani hapa nimeloa sina hari, nimelegea hadi unywele, naomba uje basi mpenzi wangu, au niambie uko wapi nikufuate. Kwa maneno hayo mdogo wangu atachomoa, hana ubavu. Na ndio maana unaona ule mpangaji mpya anawawini kamkamata hapa, wala hajatumia uchawi wala ndumba, ni mambo yake tu, afu ni vitu vidogo. Tatizo wanawake sisi tunakuwa wazembe sana, sio? Unanielewa mdogo wangu?
Kwa hilo Daisha nimekuelewa. Pia nakuhakikishia kuhusu huyo mshua, nitahakikisha namweka hapa kiganjani kwangu. Hatofurukuta kwa lolote wala kwa chochote. Na kama ni kumpa mambo nitampa zaidi ya yale niliyompa mwanzo. Na kama ni kumsusia ndo nitazidi kumsusia. Labda kama mimi sio mtoto wa Kihaya. Kama unavyotujua Wahaya, mambo kama hayo sisi tunayajua. Kwa hiyo nitahakikisha yule mpangaji mpya anasahaulika. Na kama mpangaji mpya amepangiwa chumba, basi mimi nitahakikishia ananunuliwa nyumba kabisa. Yaani kuhusu hilo Daisha wala usijali. Yaani nitamteka mshua mpaka atasahau, yaani atasahau kwao ni wapi. Kwa hilo somo ulilonipa nimekuelewa vizuri na limenikaa kichwani. Nitahakikisha nalifanyia kazi mpaka wewe mwenyewe utafurahi.
Haya, kama umenielewa, hebu niambie kimoja tu katika hivi nilivyokuelekeza, hebu niambie kimoja tu ulichoelewa ni kipi?
Nilichokishika ni hivi. Nimuandae vizuri, nimfanyie usafi, nimumuse lolo yake, nimung'unye, kinachotoka nikimeze nisikiteme. Kingine, mapenzi ni ubunifu, sio kila siku nimpe chumbani, hata chooni, hata kibarazani, nampa mambo.
Mdogo wangu unafaa kuwa mwanafunzi, uko vizuri, hapo fresh.
Ndio hivyo, wewe niaminie tunachokwambia, utakuja kupata ushahidi.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia,
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye
kumbe anamdangia. Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji
ana vituko, ona sasa anavyofanya, ana vituko, ona sasa anavyofanya.